Taarifa hizi za kusikitisha nimezipata kwenye majira ya saa 3 asubuhi. Kuna kijana mmoja alikuwa amekuja huko kitongojini kwa ajili ya kufanya biashara ya mihogo. Huyo ndio akawa amenipa taarifa ya kwamba kuna walinzi wawili wamechinjwa hapo katika kijiji cha Busanda. Baada ya kupata taarifa hiyo sasa, na mimi nilichukua majirani zangu nikaandamana nao huko. Kweli tumekuja kulishuhudia, ni tukio la maajabu. Nimekuta kweli walinzi wamechinjwa, mmoja amechinjwa akaingizwa kwenye hoteli na mwingine yuko kwenye mabanda ya kuuzia nyanya na dagaa kule, na ndiko kwenye soko kuu kule. Baada ya kunani hapo tumekutana na wenyeji wa eneo hili, basi wakasema kwamba kuna taarifa ambazo zimepelekwa kwa viongozi wa ngazi za juu wilayani na mkoani, na baadaye kweli mmefika. Nafikiri na nyinyi mmeona tukio la maajabu kama hili. Mwenye kuhitaji kufanya shughuli imeshindikana kulingana na huruma ya kibinadamu imeisha. Kila anapoona tukio hili anashindwa, nguvu zimemuishia, anashindwa kufanya kazi ambazo zingeweza kumuingizia uzalishaji au chakula kwa leo.
Palipokucha kwanza, baada ya kupambazuka, tukasikia watu wanapiga kelele pale barabarani. Tukashtuka, tukasema kuna nini? Tunaona watu wanakimbia. Mbili tuanzie pale chini pale sokoni. Kwa kweli tukashuhudia baba amechinjwa. Yaani watu hawana huruma. Tukabaki kushangaa, baadaye tukapandisha huku tena kwenye hoteli. Kuja kumkuta aliyeko hotelini huku na yeye kweli amechinjwa na akafunikwa shuka. Tukabaki na alama ya mshangao. Yaani tumetetemeka. Mimi hapa nilipo mpaka sasa kichwa kinagonga, kinanisumbua pressure. Yaani hapa tulipo Busanda tuna majonzi ambacho hatujawahi kukiona mpaka leo, ndio mara yetu ya kwanza. Tumekuwa kama vile mfano, tunaonyesha mfano wa mbuzi wanavyochinjwa machinjioni. Wanadamu tunachinjwa na kuonewa jamani. Sasa hivi walinzi tutawapata wapi?
Baada ya kuwa nimekuja, nikawa nimekuja pale waliponiambia kwenye hoteli ya Mariamu, wakaniambia kwamba mwingine wamchinjie kwenye hoteli ya Mariamu. Basi nilipokuja yule mlinzi aliyeuawa mle kwenye hoteli sikuweza kumfunua, maana alikuwa ameshafunikwa tayari na kapeti. Sikumwangalia, nikaona tu magambuti ndio niliyoangalia, ameshauawa marehemu, yumo humo, damu zimetiririka mpaka nje. Mwingine nikaambiwa kwamba yuko kwenye soko kule kwenye mauchanja. Nikawa nimeenda na yeye pia kujiridhisha. Kabla sijaenda kule, nilipita kwenye kibanda mule cha Mugaiwa, kaenda naye nikakuta wamemfunika kapeti. Nikazunguka nikaangalia huku kwenye kichwa chake alichokuwa ameweka kichwa, nikamwangalia amelaza kichwa kwenye damu. Basi mimi machozi yakaanza kutoka, nikaanza kulia hapo hapo. Kwa kweli nimezunguka pale kwa wanawake wenzangu wakiwa wamekaa pale, huko nikiwa ninalia. Sema hizi ni zoruba gani za mali zinatokea kijijini humu? Mbona tumekuwa watu wa kuchinjana kama wanyama? Yaani hili ni tukio la kutisha kabisa kijijini humu, ni la kutisha na ndio limekuwa la kwanza kijijini humu. Watu tuna majonzi mengi. Vibanda sasa hivi vitalindwa na nani? Moja kwa moja hapo walinzi sasa watawaogopa. Hakuna atakaye kuja tena kulinda Busanda humu kwenye kibanda cha mtu.